Karibu tena katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Mr. Jussa Mwalimu. Na katika mwendelezo wa kutoa elimu, leo tupo na makala moja ambayo tunaenda kuangalia mambo ya urembo asilia, na tunaenda kuangalia changamoto ya kuwa na weusi katikati ya mapaja. Nimekuwa nikipata maswali mengi sana niweze kutoa makala ambayo itaelezea changamoto hiyo, yaani katikati ya mapaja kunakuwa na weusi fulani ambao ni tofauti na ngozi yako jinsi ilivyo. Yaani sehemu nyingine ziko safi, lakini katikati ya maeneo hayo kuna weusi sana. Sasa katika makala hii hapa tutaenda kuelezea changamoto hii, nini inasababisha, na je kuna tiba yake na tiba yake ni ipi? Sasa basi, kuwa na weusi katikati ya mapaja sio ugonjwa useme kwamba sasa da naumwa kitu fulani. Hapana, badala yake ni ishara tu ya kuonesha kuna vitu fulani fulani vilikuwa haviendi sawa katika ngozi yako. Na waathirika wengi wa tatizo hili hapa ni wale ambao ni wanene sana. Kwa nini? Kwa sababu moja ya sababu ya kwa nini unapata weusi katikati ya mapaja ni kwa sababu ya unene. Unapokuwa mnene, maana yake yale mapaja unavyotembea yanatengeneza msuguano. Ule msuguano ndio unasababisha zile sehemu za ngozi yako ziweze kuota sugu. Sugu ile baadaye inaenda kuwa kutengeneza ule weusi. Yaani unaposugua mikono yako hata wewe mwenyewe utaona inatengeneza sugu fulani. Vile vile katika mapaja unapokuwa unatembea, kwa kuwa mapaja yale huwa yanashikana hivi, basi yanaenda kupelekea changamoto ya namna hiyo. Kwa hiyo sababu ya kwanza kwa nini na kuwa na weusi katikati ya mapaja ni kwa sababu ya unene tu. Huo unene unatengeneza msuguano, msuguano ambao unaifanya ngozi yako itengeneze sugu kwa kuwa zile cells za ngozi, mwisho wa siku inakuwa hivyo. Lakini sababu ya pili kwa nini napata weusi katikati ya mapaja ni kwa sababu ya matumizi ya aidha mafuta au vipodozi fulani fulani. Inawezekana ulikuwa unatumia cream ya kujichubua. Unapopaka ile cream sio sehemu zote za mwili itaenda vizuri, hapana. Na ndio maana sehemu kama hizi sehemu za kwenye viungio vya vidole, hata kama ukijichubua bado hizi sehemu zitaonekana ni nyeusi tu. Ndio pale utakugundua kwamba huyu amejichubua. Lakini sio sehemu hiyo tu, kama utatumia krimu ambayo ni kali inayoweza kuua hadi seli za ngozi yako, basi inaweza ikapelekea moja kwa moja uweze kupata changamoto hii ya kupata weusi katikati ya mapaja. Lakini wengine wanapata weusi huu baada ya kuugua magonjwa fulani alafu yakaacha athari fulani. Kama ulipata magonjwa fulani fulani ambayo yakashambulia maeneo hayo, baada ya kupona yanaweza akaacha huo weusi ambao kimantiki inawezekana ukawa ni kero kwako, kwa sababu muda mwingine unaweza ukakufanya usiwe comfortable sana hata unapokuwa na mpenzi wako faragha. Maana sehemu zingine za ngozi nyeupe, lakini kifua huko chini, alafu ndio sehemu sensitive kwa sababu ipo karibu na maumbile yako ya kike, inakuwa ni changamoto. Hata mwenzi wako naye anaanza kujiuliza maswali mengi, inakuwaje inakuwaje, lakini ni jambo la kawaida kwa sababu ngozi usipokuwa makini kuitunza basi inaweza ikaleta changamoto ya namna hii. Sasa nini tiba inapotokea sasa una changamoto ya weusi katika ngozi yako? Zipo tiba nyingi sana za asili. Usihangaike na mambo ya hospitali au madawa ya kemikali, hamna. Utatumia kipodozi cha kemikali kwa ajili ya kutibu tatizo hilo, utaliongeza. Njia nzuri ni kutumia vitu vya asili ili kuweka virutubisho katika ngozi yako ambavyo vitaisaidia kwanza iweze kuwa hai tena. Ngozi nayo inakufa kwa sababu seli za ngozi zinapokufa ndipo tunasema ngozi nayo pia imekufa. Kwa hiyo unapotumia vitu hivi vya asili vitaifanya ngozi yako iwe na uhai tena na hivyo kuondoa ule weusi na kubakia msafi. Katika tiba ya leo nitaelekeza kwa kutumia vitu viwili tu ambavyo ni aloe vera pamoja na limao. Limao na aloe vera ni mchanganyiko wa nutrients ambao ukiupaka katika ngozi una maajabu mengi sana.
Lakini moja ya ajabu kubwa ni hili hapa katika kutibu tatizo la weusi katikati ya mapaja. Utatumiaje aloe vera? Jani lake lile linafahamika vizuri sana. Chukua jani la aloe vera, likate mwanzo na mwisho, alafu likate kwa juu ili uwe na uwezo mzuri wa kukwangua ule ute wake wa ndani. Kwangua ule ute wa jani la aloe vera, weka katika kibakuli au kikombe kisafi ambapo utautumia kwa ajili ya changamoto hiyo. Kwa hiyo aloe vera jani lake linapatikana maeneo yote. Kwa hiyo ambaye upo sehemu ambayo aloe vera hamna kabisa, basi ulizia hata sehemu nyingine utapata tu majani haya. Then baada ya kupata ule ute wa aloe vera ukaweka katika chombo kisafi, pima vijiko vitatu vya ule ute wa aloe vera, alafu pima kijiko kimoja cha maji ya limao. Kwa unachukua maji ya limao kijiko kimoja, una mix katika vijiko vitatu vya ute wa aloe vera. Baada ya kumix, koroga kuhakikisha kwamba yale maji ya limao na ule ujiuji au ute wa aloe vera umechanganyika vizuri. Baada ya kuchanganyika hapo, basi iache itulie kama nusu saa hivi, na hapo utakuwa tayari umeshaandaa tiba yako maalum kabisa kwa ajili ya kuondoa weusi katikati ya mapaja. Nitaitumia vipi? Ni rahisi tu. Chukua kipande cha pamba, kipande cha pamba. Ukikosa kipande cha pamba, basi tumia kitu chochote au kinguo chochote kilaini. Unachokifanya, unachovya katika dawa yako, then unakuwa unasugua yale maeneo yenye weusi. Chukua kipande cha pamba, chovya katika dawa, sugua katika yale maeneo ambayo yana weusi katikati ya mapaja. Mara baada ya kusugua, acha hiyo dawa sasa itulie walau kwa nusu saa hivi, ili mradi zile content ziweze kuingia vizuri. Baada ya kuingia hivyo kwa muda huo wa nusu saa, basi nenda kajisafishe maeneo hayo kwa kutumia maji ya vuguvugu, maji ambayo ni ya moto lakini sio ya moto ya kuunguza, ndio tunayaita vuguvugu. Baada ya kujisafisha na kujisugua maeneo hayo kwa maji hayo, basi jikaushe. Baada ya kujikausha vizuri, then chukua mafuta ya nazi, paka maeneo hayo. Paka tu kawaida kama unavyopaka mafuta sehemu zingine, paka maeneo hayo. Baada ya kupaka hapo, utakuwa umemaliza kufanya zoezi lako. Fanya hivyo kila siku usiku kwa muda wa siku 7, 14, 21 utakuwa umeona matokeo mazuri sana ambayo yataifanya ngozi yako irudi tena katika ubora wake na kuondoa ule weusi weusi. Kwa hiyo hii tiba ni rahisi, haina gharama na inapatikana majumbani kwetu. Usihangaike kutupa magharama makubwa sana wakati vitu vya asili vipo. Lakini kwa wewe ambaye upo sehemu ambayo unasema mimi siwezi kabisa kabisa nikapata jani la aloe vera, basi nitaelekeza makala nyingine ambayo itaelezea jinsi ya kutibu changamoto hii, lakini kwa kutumia vitu vingine nje ya aloe vera na limao. Kwa hiyo vitu vya asili vinavyotibu tatizo hili ni vingi, nitakuwa naelezea hapa kimoja kimoja, ili mradi kama haukipati hiki basi utatumia kitu kingine. Asanteni sana na msisahau kusubscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Na kwa wewe ambaye unapenda kujifunza darasa hizi hapa kwa njia ya WhatsApp, basi namba zangu zipo hapo, njoo utapewa taratibu. Kuna ada ya kulipia, utalipia ada yako, mwisho wa siku utajifunza.